Roho ya mauti ninaiua kwa mtoto huyu. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti ninaamuru sahihi ianze kuachia mtoto huyu. Moja, mbili, tatu. Mwache, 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 mwache awe huru. Naachilia moto mara saba, naondoa kila uganga na ushirikina unaoshika mtoto huyu kwa jina la Yesu. Naondoa hizo roho kwenye mikono yake, kwenye akili yake na ufahamu wake.
Yes.
Achia mtoto huyu, mwache, achia akili yake, achia ufahamu wake, achia ufahamu wake. Mtoto nani? Ninamwona kwenye maagano mazito sana. Naona amekaa kati ya zamani watu walikuwa wanawasha madude fulani hivi kwa ajili ya mwanga, yani inaitwaje? Nini? Madude fulani wanawasha naweka mafuta ndani.
Matari.
Nimeona vimemzunguka huyo mtoto na akiwa katikati ya joka kubwa sana. Huyo mtoto kuna roho ya mauti inayomfuata.
Yes.
Kuna roho ya mauti. Inabidi mama yake mzazi asimame sana kwa maombi, maana kuna umri wamemwekea mtoto huyu kwamba hataendelea na maisha. Nimeona kuna mpaka katika maisha yake, na kuna limited wamemwekea kwamba hawezi kuvuka umri huu.
Oh.
Mama yake mzazi anahitajika sana. Tamka uzima kwa ajili yako. Haleluya. Mtu aliye